Wakizungumza kwa masikitiko mbele ya Waziri Mbarawa, wananchi wa wilaya hiyo wamesema wanahitaji mradi huo ukamilike, kwani wamekuwa wakipata shida ya maji, hali iliyopelekea kuugua homa za matumbo.
Hata ng'ombe hawafai kunywa hayo maji, yanatutesa. Serikali iwe na uchungu na hili swala. Tunapata shida tangia miaka enzi na enzi. Typhoid mzee inatusumbua sana.
Hangaika kweli, yani tunachota maji mtoni huko tunahangaika, unakuta tumebeba vindoo na watoto, yani shida, maji yenyewe machafu, typhoid haziishi.
Naombeni maji waheshimiwa, hatuna mengi zaidi, maji tunayokunywa ni machafu.
Ambao licha ya kuanza mwaka 2017 lakini hadi leo mradi huo haujakamilika na kuzua utata, hali iliyopelekea halmashauri hiyo kuvunja mkataba na mkandarasi kwa madai ya kuutelekeza mradi huo.
Wa mradi huu wa Chitete tulisaini mkataba tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka 2017, na baada ya hapo mkandarasi hakuja site zaidi ya miezi 5. Kwa halmashauri ikaona tuvunje mkataba ili tuweze kuendelea mbele. Mi nafikiri hayo ni mazuri, yatatupeleka pazuri, kwa sababu wao ndo watakao tuambia kwamba tutoke vipi hapa sasa, kwa sababu sasa kuna mkanganyiko. Wizara wanasema tulikosea, lakini halmashauri sisi tunaona tuko sawa.
Kuna visima vimechimbwa hapa kwenye halmashauri, lakini kuna shida ya pampu na miundombinu. Nimewaambia hawa waniletee hiyo habari, sisi serikali tutaifanyia kazi. Na mradi wa Chitete pale alipewa mkandarasi wa kwanza, kwa taarifa niliyopewa amekaa miezi 5 hajapita kwenye site. Kitaratibu kisheria, kama amekaa miezi 5 hajapita kwenye site unamfukuza. Sasa halmashauri ilifanya sahihi kumfukuza, lakini wizarani kuna watu wataalamu wanasema kuna vipengele havikukaa vizuri. Kwa vile tarehe 13 mimi nataka nipate ripoti hapa kwamba hiyo kitu imefungwa. Umesikia bwana? Ongea naye mumaliziane, kama mnaleta hiyo pump kwa ndege, pump naweza kuleta kwa ndege, muifunge hapa na mfunge kule wananchi wapate maji. Umeelewa? Otherwise kazi kwanza ilikuwa kazi imepata pesa nyingi, lakini imechukua muda mrefu. Mimi shangaa kandarasi kama msiwape kazi. Kwa sababu kazi ndogo hawezi. Amefika asilimia 99, wewe unashindwa na hiyo. Wewe ulikuwa unajaribu kwa naamini si hatutokulipa hela yako. Ikawa unategea tu mpaka serikali watulipe. Wakandarasi hao kwa hapa kazi wengine just sijui kwa nini hapa.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Momba mkoani Songwe, mimi ni Ibrahim Yasini Maalim wa Kayuni TV Online.